Wajumbe wote ambao mmefika kwa ajili ya kikao hiki muhimu. Kama nilivyosema, serikali bado inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara ambayo yataondoa mambo yote ambayo tumeyazungumza yanayosababisha madereva wetu kupata shida, lakini pia na ninyi kufanya shughuli zenu zinakuwa zinachukua muda mrefu kuliko kawaida. Na jambo la msingi ambalo nimelikumbuka, umelizungumza kwamba mruhusiwe yale magari yaruhusiwe kwenda kule au ya kule yarudi yakashusha mizigo. Jambo lililojitokeza hapa, sisi tuliruhusu, tulitaka kufanya zoezi hilo. Hata ukimuuliza yule in charge Kamkuru ambaye yuko TRA pale, tulitaka kufanya hivyo, na zaidi ya yote tulikuwa tunataka kuruhusu yale magari ya kutoka kule yaingie, kwa sababu sisi hatuna matatizo na zile dokumenti zao. Lakini kitu kilichotokea sasa, wale watendaji wa forodha upande wa Kenya pamoja na maajenti wa upande wa Kenya wameamua kutusapoti sisi malalamiko yetu kwa kufanya mgomo. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kule kuna mgomo, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo huwezi kufanya clearance, huwezi kufanya documentation ya aina yoyote ile. Kwa hiyo magari ya kutoka kule hayaingii wala hayawezi magari kwenda kule, kwa sababu kule hakuna wafanyakazi. Kwa hiyo kuna mkwamo mkubwa sana, kwa sababu wale wa kule wanasema hapana, haiwezekani ninyi wa Tanzania kila siku mnafanyiwa visa, kwa sababu hata wao kazi yao, kwa mfano maajenti wanapata fedha kulingana na commission wanaoifanya kila siku. Kwa hiyo Watanzania wanapokwamishwa wao wenyewe hawafanyi biashara, na hata waliandamana kule, sijui kama mlisikia. Waliandamana, nataka kuchoma ofisi, kuchoma skana kule na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wako kwenye mgomo wakitusapoti sisi. Kwa hiyo hakuna mfanyakazi kule anayefanya kazi kule. Kwa hiyo hiyo ni shida nyingine ambayo sisi tungependa tufanye kama hivi mnavyozungumza, lakini sasa kule hakuna watu, hakuna kinachoendelea kule. Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo ipo. Ninaona kwamba swala hili linaenda kuisha kwa sababu tayari imeshapita ngazi zote, na shida kubwa ilikuwa ni zile mashine za kupimia, kwa sababu Kenya sasa walitoa uwazi kwamba tuweke mashine moja mpakani, wao wana mashine mpakani na sisi tuna mashine mpakani, ili zile mashine ziwe na uwakilishi kama ilivyo katika mambo ya documentation, kwamba kuwe na maafisa afya upande wa Tanzania wa kutoka Kenya na maafisa afya upande wa Kenya wa kutoka Tanzania. Sasa tatizo ni kwamba mashine zile tulizopewa tunazo mbili tu kwa Tanzania nzima. Sasa ukiweka mpakani pale, sasa mipaka mingine au watu wengine, maanake ni watu wengine labda kanda yote huku kaskazini, kusini, kati, wote waje kupima Namanga. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo yani ndio shida iko hapo. Lakini ni matarajio yetu kwamba ufumbuzi utapatikana na swala hili litakwisha mapema iwezekanavyo.
Mimi naitwa Zainab Athumani Mjeja, mwakilishi wa kanda ya kaskazini wa chama cha wasafirishaji Transporter Association of Tanzania, TAT kwa kifupi. Tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Longido ametuita kwenye kikao cha leo kutupa mwendelezo wa yale yanayoendelea katika mpaka wa Namanga, na pia amekuja na kutufahamisha kwamba kuna malalamiko, baadhi ya madereva wanasema hawapatiwi pesa pale za kujikimu. Sasa swala hilo nimejaribu kuzungumza na wasafirishaji, na kila transporter ana mujibu wa kumwangalia dereva wake kwa namna yeye anavyoona. Kwa hiyo nimechukua swala hilo na nitalifuatilia. Lakini mara nyingi mimi najua dereva anapopewa safari huwa anakamilishiwa pesa zake za kujikimu na za gari na kila kitu. Sasa ikiwa imetokea hiyo changamoto, tutaifanyia utafiti ili tupate mrejesho na tuweze kufuatilia hiyo yote. Mimi nitazungumza na matransporter wote walioko na magari yao yako Namanga. Kila transporter afuatilie na atizame madereva wake wako salama na tuendelee na shughuli zingine. Hatuwezi kutabiri hizo athari gani zitatokeza, lakini binadamu asipopata mahitaji yake anaweza akili yake ikamtuma akafanya kitu chochote. Sasa hatupendi ifikie hivyo, na ndio maana nimeongea leo, nimemwomba mkuu wa wilaya ya Longido kwa sababu yeye yuko na mawasiliano na waheshimiwa ambao wako Dodoma wanashughulikia swala hili, na mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko Dodoma pia. Nikasema kama watawasiliana, tunaomba ikiwa sisi chama cha wasafirishaji tunaomba serikali iweze Wakiona swala hili litachukua muda mrefu kupata mwafaka, ili tuweze kuondoa hiyo taharuki ambayo iko hapo Namanga inayosababishwa na madereva sasa hivi, mizigo ya watu inaharibika na vitu vingi viko hatarishi pale. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana magari ambayo yako Tanzania yana mizigo ya kwenda Kenya yaruhusiwe yaende akashushe mizigo na yarudi, na magari yaliyoko upande wa Kenya yaweze kufanyiwa utaratibu yaingize bidhaa zetu kuingia nchini, kwa sababu tumeona athari kubwa inakuja. Zile gari zilizoko upande wa Kenya zimepakia vifaa ambavyo vinatumika katika viwanda vyetu Tanzania, ikiwa Coca-Cola, ikiwa Pepsi, ikiwa na TBL. Hivi sasa hivi nikikwambia Coca-Cola wenyewe walisema kama wiki hii hawatapata hizo vizibo vile vya soda, kiwanda kinaweza kikafungwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ili swala halikuwa tu ni corona. Sisi tunaona, sisi tukiwa wafanyabiashara na wasafirishaji, tunaona swala hili ni vita ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaomba wanaotizama swala hili walitizame kwa kuokoa nchi yetu kibiashara na kwa viwanda vyetu.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.